Tuanze na pale kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza
Let's see John chapter 1
na mstari wa 12.
and the verse 12.
Anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
He says, to all who received him, he gave him the favor to be the children of God.
Angalia huu mstari unageuzwaje na Mungu wewe kuwa mali yake na kuwa mtakatifu.
Look how this verse was turned by God for you to be the property of God.
Anasema wote waliompokea, maana yake pamoja na mimi na wewe, waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
He said all that received him, including you and I, he gave us the favor to be children of God.
Ndio wale waliaminio jina lake,
And it's those who believe in his name.
waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili
They were born not by flesh or attention of human,
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
not by attention of a human, but by God.
Unazaliwaje na Mungu?
How can you be born by God?
Anasema wote waliompokea. Kazi kubwa ambayo mwanadamu anatakiwa kufanya ni kukubali kumpokea.
He said all those receive him. The big work of a human is to agree and receive him.
Ukishampokea yeye anakufanya.
Once you receive him, he make you.
Wangapi wanajua wafinyanga vyungu,
How many people knows people that make those culture pots?
wafinyanzi wa vyungu? Haleluya!
Hallelujah.
Mfinyanzi anayejua kazi ya kufinyanga
A person that makes those local pots,
anauchukua ule udongo ambao anajua unafaa kufinyangwa vyungu.
he takes the sand that he knows this is good to do the pots.
Anachofanya, ule udongo ni kama umekubali kufinyangwa.
What he do, and that soil is have agreed to be made.
Ule udongo unakuwa mikononi mwa mfinyanzi.
And that sand become to the hands of that maker.
Ataufanyaje? Yeye hajui ule udongo, yeye anachoangalia mfinyanzi anataka kunifanya nini.
He won't look on the sand. What he focuses is what he wants to do.
Kwa hiyo anauchukua ule udongo, mfinyanzi yeye anaidia kwenye ufahamu wake,
So he takes the sand. The person have an idea in his mind.
anataka ule udongo utokee kitu gani?
He wants that soil to happen to something.
Anataka itokee kachungu kadogo au kachungu kakubwa kakuwekea maji.
It's either if he wants a small pot or a big pot to put water in it.
Sasa hilo wazo haliko kwenye udongo, liko kwa mfinyanzi wa udongo.
So the idea is not in the pot, it's in the person that will do the pot.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo ghafla utaona mfinyanzi anaruhusu kuleta maji kuchanganya na udongo,
So immediately you see the owner will take sand and the water and they mix together.
alafu anaukanda vile vizuri, anaufinyanga vizuri, unashikamana.
And they will mash it until they come together.
Alafu anaanza kutengeneza kile anachotaka kukitengeneza.
And they start making what he want to make.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaanza kuunda jinsi anavyotaka kiwe.
He start to do something that he wanted.
Mwisho wa siku udongo ule ule unakuwa chungu.
At the end of the day, the same soil, it's come a pot.
Mwanadamu naye, sisi mfinyanzi wetu ni Mungu aliye hai.
A human also, our creator is God, a living God.
Tunapomkubali Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu,
Once we receive Jesus Christ in our heart, he knows that we don't know anything.
anajua sisi hatujui chochote. Ameweka mtaji wa sisi kumpokea.
He have given us a foundation to receive him.
Tukishampokea, tunamruhusu ndani yetu.
Once we receive him, we allow him in our heart.
Yeye Biblia anasema anatupa uwezo.
Him, the Bible says, he will give us a favor.
Ni nguvu ndani ya mtu
It's a power in a person.
inakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu.
It gives you the favor to be the child of God.
Unajikuta automatically unakuwa mtoto wa Mungu.
You find yourself automatically, you became a child of God.
Umefanyikaje? Mimi sijui, ni kama udongo mbele ya mfinyanzi.
How did it happen? I don't know. It's just like soil to the person who want to make a pot.
Ukishatengenezwa namna hii, unajikuta kwa sababu ya Kristo uliyempokea,
Once it's made like that, you find yourself because of the Christ that you receive, immediately you become the child of God.
ghafla unakuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Unakuta wewe ni mtakatifu.
You find yourself a righteous.
Unakuta Roho wake Mtakatifu anakuja ndani yako.
You find the Holy Spirit comes to you.
Unakuta ushirika wako na Mungu unapanuka.
You find the union with God is increased.
Unakuta mateso na magonjwa yanakimbia yenyewe.
You find sickness and the suffering and they run away.
Yanaogopa nini?
Why are they scared of?
Yanaogopa kwa sababu mfinyanzi ambao ni Mungu amekuja kukufinyanga ili uwe mali yake.
They scared because the creator that is God have come to create you in you.
Hebu sema amina kama umeelewa.
Please say amen if you understand.